Usishike huko nyuma kwenye kamera. Kaa hapo sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Alhidaya, tuko hapa katika wilaya hii ya Handeni. Na leo kuna semina kubwa ya mafunzo ya BAKWATA Online Academy, kozi ambayo kwamba ni ya uanzishaji na usimamizi wa miradi ikisimamiwa na mkufunzi mkuu wa Bwana Akil na mhasibu Bwana Rahim Msafiri, ambao kwamba leo ndio waliokuwa wanasimamia semina hii. Labda kabla hatujaendelea ni vizuri tukapata faida kidogo kwa mmoja katika wawezeshaji wa semina hii. Bwana Rahim Msafiri, unasemaje, unamwambiaje mtazamaji sasa ambaye kwamba pengine anapenda kuhudhuria mafunzo haya? Yana faida gani baada ya kujifunza? Kuna kitu gani mtu anaweza kufaidika nacho katika mafunzo haya?
Naam. Mafunzo haya ni malengo ya Mheshimiwa Mufti kuanzisha mafunzo ya kwa ajili ya viongozi wake wa dini.
Naam.
Malengo yake makubwa sana ilikuwa ni watu wapate elimu, wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Alafu sasa ukishafundishwa masomo ya uongozi wakaweza kupangilia vitu vyao vizuri. Sasa ndio waje wafundishwe jinsi ya kuanzisha miradi na kusimamia. Kwa faida haya masomo itaenda kuwasaidia viongozi wetu kuweza kuanzisha miradi misikitini kwao, kwenye kata zao na kwenye wilaya zao, ili angalau katika baraza letu liweze kujitengenezea vitega uchumi, ambao vitega uchumi ndio vitasaidia kusimamisha dini, kwa sababu tunajua dini bila vitega uchumi itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lengo hili ni kuhakikisha baraza linakuwa na vitega uchumi vyake, baraza linajitegemea. Ndio faida ya hii kozi ya leo ya uanzishwaji na usimamizi wa miradi.
Asante. Asante sana. Bila shaka ndugu mtazamaji utakuwa umefaidika sana na maelezo.